Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, leo tutazungumzia sehemu ambayo inawezekana imejificha katika maisha ya mwenye kutubia. Hapa tutazungumzia al-asi idha hila bainahu wa baina asbabi al-ma'siyah, yule ambaye alikuwa anataka kufanya maasi lakini kukatokea visababu ambavyo vikamzuia na yale maasi. Je, huyu anahesabika kwamba hii itahesabika ni tauba? Tuchukulie mathalan, ameamua aende akafanye uchafu kwa nyumba fulani, mpaka anaondoka anakwenda pale usiku, anakuta pana harusi, pana sherehe na watu wako macho, akashindwa kufanya lile jambo. Je, huyu atapata madhambi au atakuwa atahesabika kwamba kwa kuwa hakufanya yale anaandikiwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala? Haya masala wameyasema wanawachuoni kama anavyosema Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika masala, sema hivi: wakalkadhib walqadhib wa shahidu zur idha quti'a lisanu, akasema kama vile mfano mtu ambaye ni muongo au mtu ambaye ni mwenye kuzulia watu au mtu ambaye anashuhudia ushahidi wa uongo akakatwa ulimi ili asiweze kutamka yale, lakini ilikuwa katika nia yake ataka kusema. Wazani idha jub, mzinifu akikatwa dhakari yake. Wasariqu idha uti ala atrafi al-arba'a, na mwizi akakatwa viungo vyake vinne, mikono pamoja na miguu. Hivyo hivyo min wasli ila haddi batalat anhu dawai ila maasiya kana yartakibuha, ikawa zile dawai za maasiya zile vile vishawishi vyote vimekatika. Fa fi hadha qawlani linnas, wanawachuoni na kauli mbili. Kauli ya mwanzo, faqala taifa la tasihu taubatuhu, tauba yake haikubaliwi. Liana tauba inma takunu mimman yumkinu alfi'l watark, tauba ni kwa ule mtu ambaye anaweza kufanya kitu au kuacha. Huyu kashakatwa ulimi, sasa mimi sasa hivi mimi sisemi uongo tena, sasa wapi hii? Haya, tauba yake haikubaliwi. Fa tauba min almumkin, ni katika ule mtu ambaye anaweza kufanya ile maasi, la min almustahil, sio kwa ule mtu ambaye hawezi kufanya kitu. Walihadha la tutasawaru tauba min naqli aljibal an amakiniha, yani kwamba hawezi kutasawari mtu kwamba mimi natubia kuondosha mlima kuupeleka sehemu nyingine, au kuikausha bahari, watayarani ila samaa, kupanda mbinguni, kupaa mbinguni na mfano hayo. Qal wala tauba mukhalifa dawai nafs. Hiyo ni kauli ambayo imetajwa na baadhi, na baadhi wakaona, wakalu, na baadhi wa ama tauba, wakasema baadhi yao tauba yake inakubaliwa, tauba yake inakubaliwa maadam ametubia na vigezo vimethibiti. Kuna njia za uongo nyingi, amekatwa ulimi, anaweza kaandika, anaweza kafanyaje, anaweza katumia lugha ya ishara, yani kuna vitu vingi yani ya kufanya hivi, bali wakati mwingine ile nafsi kutamani kufanya lile jambo. Na ndio maana imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wakikutana Waislamu wawili wakipigana mpaka wakiuana, basi wote wataingia motoni. Masahabi wakashangaa wakasema, ya Rasulullah, hadha alqatil, hadha alqatil fama balu almaqtul, huyu kaua kuingia motoni sawa, je, huyu ambaye kauawa? Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, kana harisan ala qatli sahibi, alikuwa na pupa na yeye amuue mwenzake. Kwa ile imbithaqi ya qalbi, yale maazimio ya moyoni yale yanachukuliwa. Kwa maana hiyo inawezekana kule kukatwa ulimi au kukatwa mikono, lakini moyo ndio ambao ndio injini ya vitu vyote. Kwa hiyo malipo, kule kuthibiti kwake na vile vile kufanywa tauba, haya yote yanathibiti kwa sababu ya maazimio ya moyo ambayo yameweza kutajwa. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, mtazamaji, katika kitu ambacho tumekitaja katika huyu ambaye mwenye kutubia, akiwa zile sababu za uasi zimekatika zote, akawa hakuna dawai ya kufanya uasi, kama vile mzinifu akawa amekatwa utupu wake, au alipata maradhi ikawa shahawa hazipo, vitu tofauti tofauti, alafu akasema mimi natubia, natubia. Je, huyu anakubaliwa tauba yake au la? Wal ilmu inda Allahi. Pamoja na kauli mbili za wanawazuoni, kuna wanaosema kwamba hii inakubaliwa na kuna wanaosema hapana, haikubaliwi kwa sababu vile vyanzo vya kufanya uasi havipo. Na wewe inawezekana ndugu yangu mtazamaji ukawa na mtazamo wako, lakini naona kauli ambayo ina utulivu zaidi kwamba huyu mtu tauba yake inawezekana ikakubaliwa la hasbi hali yake, na huwezi kutoa mifano ukayote ukaiingiza sehemu moja, lakini moyo maadamu unafanya kazi una malipo, kuna level fulani ya maazimio ukifika, na anaweza kafika pale kweli akakuta vile, lakini akajuta majuto mazito ambayo kwamba mpaka akasema sitofanya tena ile jambo. Kwa leo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na msamaha. Ndugu yangu mtazamaji, tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.